Assalamu alaikum. Amani ya Bwana iwe nanyi. Mwana-kondoo ameshinda. Haleluya. Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson, Mheshimiwa DC wetu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama, waheshimiwa viongozi wa meza kuu. Leo ni siku ya ajabu sana. Mwenyezi Mungu asifiwe. Tumehudhuria hapa kwa mwaliko wa Dr. Tulia Ackson. Tulikuwa na semina juu ya mambo ya amani na mahusiano. Nami kama mwenyekiti wa amani nimeshiriki semina hiyo, na naibu spika alikuwa ndiye mgeni rasmi wa semina hiyo. Lakini akatualika leo kwamba tukimaliza tuhudhurie hapa. Kwa hakika nimeendelea kushuhudia ufalme wa mtoto Tulia katika mkoa wa Mbeya. Libarikiwe tumbo lililokuzaa. Ni tumbo lililo tukufu kama tumbo la Bikira Maria lililomzaa Masihi Jesus mtoto wa Maria. Nimeambiwa kwamba leo Mheshimiwa Dr. Tulia anatoa bima kwa wazee wa mkoa wa Mbeya. Ya laiti nami ningekuwa ni mzee katika mkoa huu. Jambo hili ni jambo jema ambalo Mwenyezi Mungu amekubarikia. Lakini nikuombe Mheshimiwa Naibu Spika, ikiwezekana basi njoo pia kwa wazee wa Dar es Salaam. Wazee wa Dar es Salaam pia wanahitajia bima. Wewe umezaliwa Mbeya, lakini ni tunda la Tanzania nzima. Wazee Mwenyezi Mungu anawapenda sana. Ni wazee wetu, na umri mliofikia mnastahiki kutazamwa. Nakumbuka Shaban Robert alipata kusema akiwazungumzia wazee. Alisema uzee huanza kiuno, macho haishi majivuno, kila ikifika jioni haishi miguno. Uzee huanza kiuno, mtu kwanza kiuno kinalalama, macho haishi majivuno. Ukimtazama mzee kama vile analala hivi anasinzia, lakini kila ikifika jioni haishi miguno, mara panauma hapa, mara panauma pale. Sasa hii ndio hali ya wazee. Kwa hiyo sisi tuna wajibu mkubwa kuwatazama wazee wetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapenda wazee na hata kuwatania. Siku moja alimtania mzee mmoja, akamwambia peponi katika ufalme wa mbinguni haingii mzee. Yule mzee akaanza kulia. Muhammad, unasema peponi ufalme wa mbinguni haingii mzee? Akasema ndio, haingii mzee. Mzee akaanza kulia. Akamwambia hapana, ninakusudia kwamba peponi watu watakuwa vijana hata kama ulikufa ukiwa mzee. Kisha akamwambia kila atakayeingia peponi siku ya Kiyama ataingia kwa umri wa Jesus Masihi ibn Maryam, umri wa miaka 33. Kila atakayeingia peponi. Masihi Jesus alikwenda juu mbinguni kwa babake, kwa Mola wake, akiwa na umri wa miaka 33.
Na ndio umri ambao tutakuwa sote katika ufalme wa mbinguni. Hakuna uzee. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nikushukuru sana. Nikushukuru sana. Kwa hakika jambo hili ambalo watu wa Mbeya wanalipata leo kupitia mikono yako ni baraka kubwa. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki sana. Sisi Waislamu na Wakristo ni ndugu, na hakuna ambaye atakayevunja udugu huu. Tutaendelea kushikamana na kuishi kwa salama na amani, na tutaendelea pia kuwaombea nyinyi, wewe kama msaidizi wa Mheshimiwa Rais katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutaendelea kumwombea Rais, tutaendelea kumwombea makamu wa Rais na waziri mkuu na viongozi wetu wote ambao wanaiongoza nchi yetu ya Tanzania. Nakumbuka pale Madina katika mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku moja aliwakaribisha Wakristo katika msikiti wake. Wakristo waliingia katika msikiti wa Mtume Madina, wakaanza kujadiliana juu ya mambo ya dini. Hatukatazwi kujadiliana juu ya mambo ya dini, lakini kwa namna nzuri, namna ya heshima, namna ya kuheshimiana, si namna ya kukashifiana. Wakati wanaendelea kujadiliana, ukafika wakati wa swala zao wale Wakristo wa Najran. Mtume akawakaribisha wafanye ibada zao ndani ya msikiti wake. Wakaanza wakaelekea kule Jerusalem, Baitul Maqdis, wakaanza kufanya ibada, halilu halilu halilu, kwa maana ya haleluya haleluya, kwa maana ya la ilaha illa Allah, kwamba Mungu mmoja, Mungu mmoja atukuzwe. Waliimba haleluya halilu ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad. Tazameni haya mahusiano. Sayyiduna Umar, kiongozi mkubwa wa Waislamu, alikwenda kumtembelea baba askofu pale Palestina, Jerusalem. Kuna kanisa kongwe linaitwa Kanisatul Qiyama. Alikwenda kumtembelea baba askofu. Haya tunayoyafanya, Mheshimiwa Naibu Spika, hatuyafanyi kwa kubahatisha, kwamba mimi kama shekhe wa mkoa nikimtembelea baba askofu kanisani, sio kwamba tunabahatisha, tuna mistari ya kufanya hivyo. Sayyidina Umar akamtembelea baba askofu kanisani kwa mazungumzo, na ulipofika wakati wa sala, baba askofu akamkaribisha Amiri al-Mu'minin, kiongozi wa Waislamu, aswali pale katika kanisa lile. Umar akasema, la, nitaswali pembeni kidogo, maana nikiswali kanisani isije baadaye Waislamu wakaja kudai kwamba makanisa ni yao kwa sababu kiongozi wao aliswali pale. Kwa hiyo akaenda kidogo pembeni, Umar akatekeleza swala yake, na baada ya hapo eneo lile ukajengwa msikiti unaitwa Masjid Umar, uko mpaka leo pale Palestina, Jerusalem. Sasa haya ni mahusiano ambayo sisi leo tunaendelea kuyashuhudia Tanzania kwa sababu ya viongozi wetu. Lau Mheshimiwa Spika usingenikaribisha hapa, haya tusingeyasema, lakini unaonyesha umekomaa kiasi gani. Mwenyezi Mungu akubariki sana mtoto Tulia, Mwenyezi Mungu akupandishe zaidi ya hapo ulipo na akuhifadhi na mahasidi na watu wote ambao watakutazama kwa jicho baya. Nilisema pale kwamba Tulia ni mfano wa jua ambalo limekwisha chomoza. Sasa ukitafuta ungo au mkono uzuie jua, unajisumbua. Asanteni sana.
Asante sana, weka makofi kwa